Roho wako akakutana na wale ambao ni wadhaifu na kuwatia nguvu.
Ndio Yesu. Jehova.
Tunajua kwamba tumeanza mwaka, watu wako wanaweza kuwa na uoga kwa sababu ya mambo yaliyo katika mwaka, lakini Mungu unaenda kuzungumza nao katika njia iliyo maalum kupitia mtumishi ambao umemwandaa.
Mm. Oh yes. Asante Bwana. Oh Jehova.
Nahitaji Roho wako akatawale mtumishi Bwana, anapoenda kuzungumza na watu wako Bwana, wakapate kuguswa, wakapate kubarikiwa na kuinuliwa, na matakwa yao wakapate Bwana wa majeshi kuguswa na wewe.
Yes. Jehova. Mm. Ndio Yesu.
Asante maana Bwana unaweza.
Ndio.
Shetani ambaye anaweza kujiinua wakati wa ujumbe na kuleta ugonjwa na kuleta Bwana usingizi na watu wako kusinzia, kutoelewa neno lako, Mungu wa majeshi nakataa akapate kushindwa.
Ndio. Jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu tuomba tukiamini.
Amen. Asante.
Mungu akubariki.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kilicho chema ambacho cha kulisikia neno la uzima. Hakika ningependa tukaweze kuangalia kitabu ambacho ni cha Luka Mtakatifu. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3, kisha nitaweza kuruka mstari wa 13 mpaka 16. Kiini ambacho ni cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba Mungu anawataka watu wengi ili wakaweze kumtumikia. Mungu anataka watu wengi ili wakaweze kumtumikia. Kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akajiuliza ni kwa nini. Nilisikia mmoja akisema hata tukibaki wawili bado injili itasonga wapi? Mbele. Lakini lengo la Yesu kuja duniani hakuja kwa watu wawili peke yake. Lakini katika ushirika akasema ya kwamba ushirika unaanza na watu watatu, wawili, wapo watakutanika wawili au watatu, atakuwa pamoja nao. Na wanapokutanika wawili watatu, ni kuonyesha ya kwamba kupitia kwa wawili watatu ndio wataangaza ili wengine nao pia wakaweze kuja kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo ni tunapoangalia neno la Bwana linasema hivi, kitabu cha Luka 10 mstari ni wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema basi baada ya hayo Bwana aliwaweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Mungu abariki andiko takatifu. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo alipoanza huduma yake, tunaona ya kwamba huduma yake kabisa ilianza na Yohana Mbatizaji ili kumtambulisha Yesu Kristo mbele ya watu ya kwamba ndiye Mwokozi wa ulimwengu na yeye ndiye anayekuja kwa ajili ya ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba baada ya Yohana kuhubiri na kusema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia, na zaidi yoyote mtubu na kuiamini Injili, tunaona ya kwamba Yesu Kristo amekuja ili kuhubiri habari njema, na Yesu Kristo akaona ya kwamba ni vizuri akaweze kuwashirikisha wanadamu. Yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kufika kila mahali, lakini akaona ni vizuri, kwa sababu Mungu alipoumba dunia akampa mwanadamu majukumu kwa ajili ya kuwaita wanyama majina, kuwaita wanadamu majina, na hata kuweza kuita vitu tofauti tofauti na kumpa uwezo wa kuwa mtawala. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo akaona ni vizuri wanadamu wazidi kuwa watawala, ndiposa akawachagua watu 12. Sio ni watu ambao walikuwa amewafunza kwanza, lakini Biblia inasema aliwachagua watu 12 ambao waliitwa wanafunzi au mitume wake Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba akawapa majukumu ya kufanya, na tunaona ya kwamba walipoanzia pale mahali alipokuwa, tunaona ya kwamba watu wengi wakasikia habari ya Yesu, wakatangaziwa, wakafikishiwa neno.
Na kuna sehemu zingine ambapo neno la Bwana lilikuwa halijawafikia. Kuna sehemu zingine kama kijiji chao aliwahubiria wakamdharau, wakamuona hafai tena, wakamuona hana maana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akawachagua hawa 12 ili wakaweze kufanya huduma yake. Na Biblia inasema ya kwamba alipowachagua, alichagua wanaume kwanza, akaona ajaribu huduma hii kupitia kwa wanaume, aone kama wataiweza au kama hawataiweza. Lakini Biblia inasema wakaendelea na huduma hii. Imefika wakati Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akaona 12 hawatoshi, hawajafikia sehemu nyingi. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alipopewa malalamishi na mitume, wakamwambia ya kwamba kuna sehemu nyingi ambazo hatujafika, labda tumekutana, tumehubiri masehemu fulani, tumekutana na watu wa miji mingine ambao wanatamani tuwafikie, lakini ni vigumu vile tunaweza tukawafikia. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akaona ya kwamba watu wengi wanahitaji kufikiwa na Injili, ndiposa akawachagua tena wanafunzi wake wengine 70. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu hawakuwa 12 peke yake. 12 ni wale wa kuanza huduma ambao waliwachagua mara ya kwanza, na tunaona akaongeza wengine 70, na tunaona ya kwamba pia Roho Mtakatifu aliposhuka au alipowaambia wangojee Yerusalemu, walikuwa ni watu wengi, akawaambia wasubiri wangojee kubatizwa katika moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia inatuambia Yesu akawachagua 70, na akaona hao 70 hata nikiwachagua niwaambie waende mahali pamoja wakiwa 70, pia wataweza kufikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuwa ni mwalimu wa hesabu. Biblia inasema ya kwamba akawagawanya wawili wawili kwao 70. Bwana Yesu asifiwe. Wasomi wa siku hizi walienda katika vijiji vingapi? Kama ni wawili wawili kwa 70. Bwana Yesu asifiwe. 35. Kwa hiyo alienda vijiji 35. Kwa hivyo Yesu alijua hesabu vizuri sana, akajua ya kwamba watafikia vijiji 75 safari moja. Kwa hivyo hatataabika kwenda huku na huku. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba akawatuma hao wawili wawili. Biblia inasema ya kwamba akawatuma wawili. Kwa nini aliwatuma wawili? Aliwatuma wawili ni kwa sababu ya chochote kinapotokea mmoja awe shahidi wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba katika hali hii, Biblia inasema ya kwamba akawaambia, tangulieni kwenda sehemu zozote ambazo sijafika, sehemu ambazo alikuwa amekusudia kufika, ili wakaweze kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika hali hiyo akawaambia mavuno ni mengi, ya kwamba mavuno ni mengi, watenda dhambi ni wengi kabisa ambao wanastahili kuvunwa ili walete kwake Yesu Kristo. Na watasikiaje hili neno wasipotumiwa mtu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ikabidi Yesu awape mwongozo ili wakaweze kuondoka. Anasema basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tena Yesu akawapa majukumu kabla hawajaondoka, akawaambia waombe Bwana wa mavuno ili akaweze kuleta watendakazi wengi katika shamba. Labda wengine wangesema tumeshakamilika, 70 ni wengi, tumetosha, hakuna haja ya watu wengine. Lakini Biblia inasema Yesu amewatuma, wanajiona ni wengi, na tena anawaambia hapana, nyinyi ni wachache sana, lakini mavuno ni mengi. Kwa hivyo ombeni Bwana akaweze kuongeza watendakazi katika shamba lake ili wafikie tena mataifa mengine na vijiji vingine tofauti ambavyo havijui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe vijiji vingi havijafikiwa. Si unasikia mmoja anasema amekaa miaka 2 hapa ati haoni jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbe hatujafika sehemu nyingi. Ati miaka mingapi? 2. Mmoja mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi alama zinasaidia, lakini kwa vile hatutumie alama huko mitaani, Inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo akawatuma, ndio watu wakiwaona hivi ni watumishi wa Mungu wanavutiwa na wanataka kujua mengi kuhusu ufalme wa Mungu na wanaletwa katika zizi lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anawaelezea kwamba tena enendeni, angalieni na watuma kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amewapa masharti. Kwa hivyo unapomwamini Yesu Kristo na kumpokea, ni lazima utambue si tambarare. Niliona mtu mmoja alipookoka akaona kwa Yesu kuna raha. Mmoja alimba akasema kwa Yesu kuna raha. Hayo yote ndiyatenda, lakini nimetambua kwa Yesu kuna raha. Kuna raha kwa vile ameona mwangaza na akaona alikuwa amepotea, lakini akasahau kuna raha, lakini bado kuna nini? Kuna mwendo. Ndiye ameanza mwendo, ametangaza vita. Wale waliokuwa marafiki watakuwa maadui, wengine watapoteza marafiki wengine.